Hello, hello, hello mabibi na mabwana, nikukaribisha tena Rabaone. Kama ni mara ya kwanza kufika hapo, basi nitakuomba subscribe na uendelee kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki, ili tuendelee kujifunza mambo tofauti tofauti au mambo mbalimbali ya kijasiriamali. Na hapa tunajifunza ujasiriamali kwa ujumla, na leo hii tutakuja kuongelea jinsi ya kuwa fundi cherehani. So unataka kujua kushona labda sketi, blouse, suruali, koti na nini, basi kaa na mimi hapa Rabaone TV, nitakuletea kila kitu kinachohitajika kuwa fundi au jinsi ya kushona baadhi ya vitu tofauti tofauti au vitu mbalimbali unavyohitaji kushona wewe, kuanzia nguo za kike, nguo za kiume na za watoto wadogo. Kila kitu tutakishona hapa hapa au tutakifanya hapa hapa Rabaone TV. Leo tutakuja kuongelea jinsi ya kuwa fundi cherehani. Ili uwe fundi cherehani, kuna baadhi ya vitu unahitajika uwe navyo, sawa? Na sio fundi cherehani tu. Ili uwe fundi lazima unahitaji baadhi ya vitu ambavyo unahitajika kuwa navyo kwenye ufundi wako unaotaka kujifunza. So ili uwe fundi cherehani unahitaji upate vitu gani? Kwanza, kitu cha kwanza au kitu chochote, ili uwe fundi lazima uwe na uelewa wa kitu unachotaka kufanya, sawa? Labda tuchukulie mfano, mimi ni fundi sabuni, sawa? Siwezi kuwa fundi sabuni kama sina uelewa au kama sina ujuzi wa zile sabuni. Lazima niwe na ujuzi wa zile sabuni ndo niitwe fundi sabuni. Na ili niwe fundi cherehani lazima niwe na ujuzi wa kutumia cherehani au wa kushona, lazima niwe na ujuzi huo. So leo nataka nikawapeni kabisa ujuzi wa kufanya haya mambo ukiwa ndani kwako, hata ujuzi kabisa wa bure. Huu sio wa kulipia kwenda VETA. So kitu cha kwanza ndio hicho, lazima uwe na ujuzi wa ufundi, sawa? Ujue kushona. Kitu cha pili, lazima uwe na vitendea kazi. Vitendea kazi hapa tunahitaji nini? Tunahitaji cherehani, sawa? Ni vitu vichache tu ambavyo tunahitajika kuwa navyo sisi kama mafundi, sorry. Mkasi, cherehani, tape measure na pasi. Fundi, ili uwe fundi mzuri lazima uwe na pasi, sawa? Ili uwe fundi mzuri lazima uwe na pasi. Na pasi inategemea, inawezekana ikawa ni pasi ya umeme au inawezekana ikawa na pasi ya mkaa, yaani ili mradi iwe pasi tu. Vitu hivyo ni vitu vinne kama sijakosea, ni vitu vichache: cherehani, mkasi, tape measure na nini na pasi. Hiyo mambo ya location au ya eneo na nini, hata ukiwa kibarazani kwako au sebuleni kwako, hata chumba chako kimoja unaweka cherehani yako hapo imekaa, basi kazi inaanza. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya kwanza unahitajika kuwa navyo vya wewe kuwa fundi. Kitu cha kwanza nimekuambia, kwenye ufundi lazima uwe na uelewa wa ufundi au uwe na ujuzi wa ufundi, sawa? Kwenye vitendea kazi lazima uwe na cherehani, tape measure, mkasi na pasi. Hivyo ndio vitu vinahitajika uwe navyo. So tukajifunze jinsi ya kutumia cherehani. Hichi ndio kitu muhimu sasa ambacho kinahitajika uwe nacho kwanza kwenye akili yako. Twende tukaijue kwanza cherehani, au mengine yataendelea. Tutajifunza kila kitu kwa utaratibu mzuri A to Z, kushona baadhi nguo tofauti tofauti za kike na za kiume, tutashona kila kitu hapa. Cha kwanza kwanza twende kwanza tukaijue kwanza cherehani. Hicho ndio kitu cha muhimu zaidi. Twende tukaijue kwanza cherehani. Na hapo utapata mafunzo ambayo sio ya hadi ukalipie VETA, sawa? Hapa sio kwamba ukalipie VETA au ukafanya sijui miaka miwili VETA. Hapa unafanya masaa ukiwa sebuleni kwako, utajifunza kila kitu hapa hapa Rabaone TV. Ukiwa ndani kwako, ukiwa sehemu yako ambayo umetulia, unapiga story na wanao, unaangalia kidogo video na baadaye unajifunza ukiwa hapo hapo. Hatuendi VETA na hatutoi cheti. Tutajifunza hapo hapo sebuleni kwako au hapo hapo ulipo. Tukaangalie cherehani. So, tuiangalie cherehani. Cherehani kama cherehani na yenyewe ni kama vile mtu alivyo, sawa? Mtu ana kichwa, ana kiwiliwili na ana miguu, na cherehani na yenyewe ndivyo ilivyo. Ina kichwa, ina kiwiliwili na ina miguu. Sawa, eh? Na hapa kwenye cherehani vitu muhimu sana ni kichwa na miguu. Kiwiliwili chenyewe hichi na chenyewe ni muhimu, lakini sio sana sana kivile. Sema chenye umuhimu sana ni hii hapa meza ya cherehani. Na nikiongea kwamba hii meza huwa ina vitu kama vile tumbo la cherehani huwa la kuhifadhia vitu, lakini vitu muhimu sana kwenye cherehani ni kichwa na miguu. Sawa. Tuanze na kichwa. Kichwa kama unavyokiona kina baadhi ya vitu, kimeunganika kwa vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo niseme kwamba akili yote ya cherehani iko hapa. Ni kama vile vile binadamu, kwamba akili ya binadamu yote ipo kichwani.
Sawa? Na kama unavyoiona cherehani yenyewe, kichwa chenyewe cha cherehani kilivyo. Hii hapa ni sehemu ya sindano kama unavyoiona sehemu ya sindano na ya sawa, sehemu ya sindano. Kuna hii hapo watu wengine wanaita sikio la kuwekea nyuzi. Kuna mwichi cherehani, hii hapa na ni michi miwili. Kuna hii hapa sehemu muhimu sana kwenye cherehani ambayo hii hapa ni stitch line setting. Kwa hiyo hii ina seti hatua za wewe kushona, aidha ushone hatua kubwa au ushone hatua ndogo ndogo, ndo kazi yake hii. Pia ina kazi nyingine ya kurudisha nguo nyuma na kupeleka mbele. Sawa, nikipandisha hivi inapeleka nyuma, nikirudisha hapa inapeleka mbele kama kawaida yake. So yeah, ina vitu vichache vichache tu, lakini vingi ni vya kiufundi zaidi sana, hadi uanze kuvielezea A to Z, na inaweza ikachukua muda sana. Tukiona hapa, tukifungua hapa, sawa, hapa kwenye hili cover limefunika bobbin pamoja na bobbin case, vyote viwili kwa pamoja. Hii hapa ni bobbin case, bobbin ipo kwa ndani. Kwa hiyo hapa na penyewe panafunguliwa. Kwa hiyo cherehani nzima nzima kama unavyoiona inafunguliwa yote. So kuna hii sehemu hii sehemu ni sehemu hapa ndo kunapita nini? Kunapita uzi. Cherehani yako haiwezi kushona kabla uzi haujapita hapa. Kwa hiyo hapa pia pana setting, unaweza ukakaza, sawa, unaweza ukakaza nyuzi au ukalegeza, inategemeana pia na ushonaji wako au na nini unachokishona. So yeah. Tukirudi huku kuna ringi, sawa, kuna ringi ili hapa. Ili ringi ni ringi ambalo linashika kamba kutoka kwenye pedo au kutoka kwenye miguu ya cherehani hadi hapa, ili kuifanya cherehani yako izunguke na ishone. Na cherehani ili ishone inatakiwa izunguke kuja hivi, sawa, inazunguka hivi, ikienda hivi haishoni. Kwa hiyo lazima ije hivi, sawa. Ikija hivi ndo inashona, na ikirudi hivi inashona kwa kwenda nyuma, lakini sio rahisi kushona sana, itakata nini? Itakata uzi. Kwa hiyo niongelee machache hayo hapo kwenye kichwa cha cherehani, japo kuna mengi sana ya kufungua nini na nini. Kuna vitundu hivi hapa vidogo vidogo ambavyo vitundu hivi ni kwa niaba ya kuwekea nini? Ya kuwekea mafuta haya, kumiminia mafuta. Vitu viko vingi tu hivi hapa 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 kote huku ni kwa kumiminia nini? Kumiminia mafuta. Kuna kitu kingine muhimu sana hiki. Sawa, hii ni gia, sawa, ya kushusha nini, ni gia ya kushusha hii cherehani, ya kushusha mwichi mmoja huu hapa, mwichi wa cherehani huu hapa huu wa kushusha huu mwichi ili ushike nguo, kwa sababu nguo kama ikushikwa hapa haiwezi kushonwa. Kwa hiyo hii nguo lazima ishikwe hapa ikisha. Kwa hiyo ukipachika nguo unashusha hii, ukishashusha hii hapa, kwa hiyo cherehani yako inaanza sasa kushona, au itashika ile nguo kuibana ile nguo isitikisike na ikashonwa vizuri. Kuna mambo mengi tu ya kuongelea, na cherehani hii hapa ni manual, yaani ni ambayo haitumii umeme, lakini cherehani hii tena unaweza ukaibadilisha ikatumia umeme. Kwa hiyo kama unavyoona kuna nani hii hapa kuna mota hii hapa, sawa, ya cherehani. Kwa hiyo hii mota unaipachika, kuna kamba fulani au kuna kamba fulani ya kupachika hapa na kufunga huku kwenye hii ringi. Kwa hiyo na hii hapo unaweka kwenye umeme, inabaki inashona kwenye umeme. Nimesema kwamba kuna vichache sana vya kuongelea, lakini vingine unavifahamu baada ya wewe kujua kufanya nini, kuishonea cherehani. Turudi kwenye hapa nilipokuambia kama kwenye kifua au kwenye kiwiliwili. Cha muhimu sana kwenye kiwiliwili ni meza hii hapa. Hii tu huwa huku huwa kuna tumbo lingine la huwa wanasema tumbo la cherehani. Hapa huwa ni kuhifadhia tu vitu, kwa niaba ya kuhifadhia vitu visipotee tu basi. Lakini vya muhimu sana ni kichwa labda na meza na hii hapa miguu. Tuongelee kuhusiana na miguu ya cherehani. Miguu ya cherehani kama unavyoiona, sawa, ina engo nne, sorry. Hii hapa, hii hapa, hapa na hapa. Alafu hapa kuna ringi, sawa. Ili ringi limekamatwa na nini? Limekamatwa na huu mwichi, sawa, limekamatwa na mwichi. Huu mwichi umetoka hapa kwenye pedo.
Kitu muhimu sana kwenye hii miguu ni pedo hii hapa. Pedo na hii ringi hii. Sawa, hivi ni vitu muhimu sana kwenye miguu. Kwa sababu hii pedo ndio inafanya wewe usukume cherehani, na hiyo cherehani hii pedo tena ndio imekuja kabisa kushika kwenye hii ringi, na hii ringi ikizunguka hivi, ujue tuna ringi mbili hapa. Kuna hii hapa ringi ya miguu na ile ringi ya kule kwenye cherehani. Kwa hiyo ya miguu ikizunguka hii inamzungusha na yule pale wa kule kwenye kichwa cha cherehani. So na kushona kama kushona, wengi wanatatizwa sana hapa kwenye hii pedo, kwenye hichi kikanyagio hichi. Ukifahamu hichi kutumia hichi kikanyagio, basi ujue umefahamu nini? Umefahamu kushona tayari, kwa sababu hichi kikanyagio ndo kitu ambacho kinasumbua sana watu. Lakini kwenye kujifunza hichi kikanyagio inachukua ni kuanzia masaa 2 hadi 5 unakuwa umeshaanza kupata uzoefu wa kukanyaga hichi. Kwa hiyo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne umeshakuwa vizuri kabisa kukanyaga hili pedo. Na kama nilivyokuambia, na lenyewe hili pedo natakiwa lizunguke liende upande mmoja, sawa? Liende upande mmoja, maana hapa mtu unaweza kuwa unazungusha, inazunguka lakini inaenda kushoto inarudi kulia, inaenda kushoto inarudi kulia, ambapo inakupa kidogo nini ugumu kidogo wa kushona. Kwa hiyo sana inatakiwa kwamba iwe inazunguka kwenda upande mmoja, sawa? Na ni labda niseme mfano, unaona kama umekanyaga hivi, ukikanyaga hivi unatakiwa iende upande mmoja. Nadhani unaona inavyofanya, sawa? Hapa inaenda upande mmoja. Kwa hiyo hapa kwa mtu ambaye sio mzoefu unakuta inaenda hivi inarudi hivi, sawa? Inaenda hivi inarudi hivi, sawa? Kwa hiyo inatakiwa iende hivi hivi ninavyoelekea hivi, iende moja kwa moja hivi hapa. So sio kazi rahisi, niseme kweli, sio kazi rahisi, lakini ukishafanya mazoezi ya siku mbili tatu ngapi, masaa mangapi, utakuwa umeshaanza kupata uzoefu zaidi kuhusiana na nini, kuhusiana na jinsi ya kutumia hii pedo na cherehani kwa ujumla. Cherehani sio ngumu sana kuijua. Ni kama nilivyosema, ni masaa kadhaa tu umeshaanza kuimiliki. Kwa hiyo baada ya siku ngapi tayari wiki umeshajua kabisa cherehani inavyofanya kazi. Shida ipo kwenye ukataji wa nini, wa mavazi. Kwa kifupi naweza nikasema kwamba hiyo ndiyo cherehani, na vitu vingine vidogo vidogo na vingi labda setting na nini, hizi ni za kawaida tu, kama hapa nimeshaongea, na kuna namba kabisa, ukiziona namba hizi hapa zinakuwa zimeandika kiasi kadhaa, ushone uweke nini. Kwa hiyo ni machache kama hivyo, lakini sana kitu muhimu ni kwenye ukataji wa nguo. Tukutane video zinazofuata za ukataji wa nguo, huko ndo utajifunza mengi zaidi, lakini kwenye cherehani ni kitu ambacho yani ni kirahisi sana kufanya. Lakini kwenye cherehani hii kuna vicherehani vingine vidogo ambavyo unaweza ukanunua na ukaanza kutumia, ambavyo hivi vicherehani vyenyewe ni vicherehani vya umeme. Vyenyewe ni vidogo, havihitaji kuwa na hiyo pedo ya nini, haihitaji kuwa na pedo kama hii hapa, kama hii tunayotumia hii hapa. Hapana, yenyewe inahitaji inatumia tu umeme, pedo ya kukanyaga kwa umeme. Kwa hiyo vile pale ni vicherehani virahisi sana vya mtu kujifunza na kuelewa nini kuhusiana na cherehani.